Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko kwenye majira ya Pasaka ya Kwaresma, tukielekea Pasaka ambayo inatukumbusha ukombozi ambao tumeupata kwa Yesu Kristo kwa kifo chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtegemee Mungu, tunajua kwamba tutashinda kila majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo nasimama hapa kwa ajili ya kukupa neno la Mungu. Mimi na imani ya kwamba Mungu atajidhihirisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe amini tu, maana anasema ya kwamba na iwe kwako kama ulivyoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani naamini kwamba hapa tutakapojifunza, kadiri ulivyoamini ndivyo itakavyokuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana imeandikwa Bwana Yesu alipokuwa kule kwao Galilaya alishindwa kuponya, alishindwa kufanya miujiza mingi, aliweka mikono kwa watu wachache tu akawaponya. Lakini sababu kubwa inasema kutokuweza kuwaponya wale watu na kutokuweza kufanya miujiza na ishara nyingi ilikuwa ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna kitu kingine kitachomzuia Yesu asifanye muujiza kwako, asifanye maajabu kwako, isipokuwa nini? Kutokuamini kwako ndiko kunakoweza kufanya Yesu asifanye kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bwana Yesu amekwisha kuachilia kila tunachokitaka, amekwisha kutupa. Lakini kinachoweza kupata kudaka kile ambacho Mungu ameshatupa ni imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitambua hivyo, hatutakuwa na sababu yoyote ya kulaumu, kwa nini mimi sijapata, kwa nini Mungu hajanipa. Ila nitasema inabidi nihakikisha kwamba ninakuwa na imani katika hili jambo ambalo Mungu amesema amenipa, ili liweze kutokea kwenye maisha yangu. Hautamlaumu Mungu, utasema mimi ndio na shida, hebu nitafute imani. Na uzuri Mungu amekwisha kutujulisha tunaipateje imani. Anasema imani chanzo chake ni kufanyaje? Ni kusikia. Na kusikia huko ni kusikia lile neno la nani? La Mungu. Unaposikia unaamini, na ukiamini unaokoka, unapona au unapata chochote kile ambacho umefanyaje? Umeamini. Kwa hiyo sasa jambo kubwa la kutufanya sisi tupate chochote ni kuamini kwetu. Kwa hiyo sasa kama unapata shida kwenye kuamini, ndio maana tunaomba, kwa kuwa imani chanzo chake ni kusikia, na Mungu anasema kwamba mwenye sikio la kusikilia na asikie. Kwa ni vizuri kwamba Mungu nipe sikio la kufanyaje? La kusikilia, ili nisikie nipate imani. Kwa kuwa imani ninapata kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia imeandikwa ya kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Lakini wakasema hivi, watamwiteje yeye wasiye muamini? Ili umwite upate kuokoka lazima umwamini unayefanyaje? Unayemuita. Lakini hasa je, wamwaminije wasiye msikia? Ili umwamini kama ni Yesu, kama ni mtu yote, lazima usikie habari kuhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uite uponyaji na kupata uponyaji kwenye mwili wako, lazima usikie kuhusu huo uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uite wokovu nao ukatokea kwako, inatakiwa usikie kuhusu nini? Huo wokovu, ndipo utauita na utafanyaje? Utaupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila atakayelitia jina la Bwana atafanyaje? Ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana vizuri tumwambie Mungu, naomba nipe sikio la kufanyaje? La kusikilia, ili niweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akupe sikio la kusikilia ili uweze kusikia, ili hiyo imani ambayo inakuja kwa kusikia uipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuanzia, naomba kichwa nilichokiandika hapa nasema hivi: jinsi ya kuvunja vikwazo vinavyozuia neno la Mungu lisitokee kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kuvunja vikwazo vinavyozuia neno la Mungu lisitokee kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vikwazo ni vikwazo gani ambavyo vinazuia wewe usipate kile ambacho Mungu anasema amekupa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametupa katika maeneo mbalimbali. Kuna maeneo ya siku za kuishi. Ameshatuambia ni siku ngapi za kuishi. Hautaki kuishi katika maisha ya kusema ya kwamba ni mpango wa Mungu, ni makusudi ya Mungu ambayo hata huyajui, kwa sababu Mungu ameshasema utaishi miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa habari ya uzima na afya, Mungu ameshasema kuhusu uzima na nini? Na afya. Kwa habari ya kufanikiwa, Mungu ameshasema kuhusu nini? Kufanikiwa. Kwa habari ya sisi kuto kuhangaika, Mungu ameshasema kuhusu sisi kuto kufanyaje? Kuhangaika. Kwa sasa ili upate imani na kuweza kupata hicho ambacho Mungu amekisema kwenye eneo lolote, lazima usikie habari kuhusu hilo jambo, ndipo imani kuhusu hilo jambo litakuja na wewe utaliita hilo jambo, litatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa naendelea kitabu cha Waebrania ambacho tutaanzia kama utangulizi, lakini kikubwa anachosema tunataka tuangalie namna ya kuvunja vikwazo vinavyotuzuia sisi tusipate kile ambacho Mungu anasema kwanza ametupa au anachosema kwamba atatupa sisi. Hatuvipati. Kwa nini hatuvipati? Tutaona ni kwa nini hatuvipati na tutaona tunafanyeje ili tuvipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakwenda kufanya hapa, tutaenda kufanya, tunasema nini? Tutaenda ku exercise au ku practice. Tutaenda kulifanya kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, ili litokee kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Unaweza kuanza kusoma wa 11. Mstari wa 12. Waebrania sura ya 6 mstari wa 12 ni neno la utangulizi. Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 6 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Vitabu hivi vya nyaraka, unazoziona hizo nyaraka, ikiwa ni Warumi, Matendo ya Mitume, ukienda kwenye Wakolosai, Wafilipi, Wagalatia, Waefeso, ukiendelea Wakorinto wa kwanza wa pili, ukiendelea Timotheo wa kwanza wa pili, ukiendelea Filemoni, ukiendelea kwenye Yuda, ukiendelea kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza na wa pili, ukienda ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza wa pili na watatu, ukisoma vitabu vyote vya hivi vya nyaraka, vingi vimeandikwa kwa ajili yetu sisi wa Kristo ambao ni kanisa la sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vingi tumeandikiwa sisi kanisa. Hivi vitabu vyote vimezungumza kuhusu sisi tuliopo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujijua wewe ambaye umempokea Yesu, ukitaka kujua umepewa nini, umeahidiwa nini, una nini, wewe ni nani, anasema nini kuhusu wewe Mungu, viko kwenye nyaraka hizi. Kwa kama unaweza hata ukiwa na muda wako, penda kuzisoma hizi nyaraka, utajijua wewe Mkristo ni mtu wa namna gani, unapewa nini, una nini kwa Yesu, una nini kwa Mungu, Mungu amekupa nini wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye waraka huu wa Waebrania sura ya 6 anasema ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi. Anapozungumzia wafuasi anazungumzia mkawe mnaoigiliza, waigilizaji. Unamuiga yule ambaye anairithi ahadi au anaipata ahadi kwa njia ya imani na kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatuonesha hapo waliokuwa wanaipata ahadi ya Mungu, walipata ahadi ya Mungu kwa kuamini ile ahadi na kwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wowote wale ambao walirithi ahadi ya Mungu, waliokuwa wameipata ahadi ya Mungu, walipata ahadi ya Mungu kwa kuamini na kwa kuvumilia. Kwa moja ya kikwazo ambacho kinafanya tusipate ahadi ya Mungu ni kutokuamini, alafu cha pili ni kutokufanyaje? Kuvumilia mpaka upate hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao wenzetu walipata ahadi ya Mungu kwa kuamini ile ahadi na kwa kuvumilia wakaipata ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ili kupata sasa kwa imani na kwa kuvumilia, ndio ule mstari wa 11 anatuambia kuwa na bidii. Anasema hivi, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile. Maana yake uendelee kuwa na bidii, usiache. Endelea kuishikia bidii yako, usiiache mpaka nini? Umerithi au umeipata ile ahadi ambayo Mungu amefanyaje? Amekuahidia wewe. Au ili ukipokee kiwe halisi kwako, unufaike nacho kile ambacho Mungu anasema amefanyaje? Amekupa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakina nani ambao walirithi ahadi ya Mungu aliyowapa kwa kuamini na kwa kuvumilia, ambao natakiwa sisi tuwaige hao au tuwafuate hao, tuwe wafuasi wao, ni wakina nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuwaige hao watu. Ni mtu gani tutamuiga ambaye yeye alipata ahadi aliyoahidiwa na Mungu kwa kuamini na kwa kufanya, kwa kuvumilia? Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24, tutasoma mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Tumefika, nisome. Nasoma kama ilivyoandikwa. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Anamwambia Ibrahimu. Ibrahimu akamwambia, ujihadhari. Akamwambia ni ole wako, marufuku. Usije ukajaribu ukathubutu kufanya hivyo. Usithubutu. Maana yake anaposema kwamba Ibrahimu akamwambia ujihadhari, maana yake anamwambia usithubutu. Usije ukafanya hivyo. Anasema usimrudishe mwanangu huko. Usithubutu kumrudisha mwanangu huko nilikotoka mimi. Kwa nini? Anasema hivi mstari wa 7, Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitokea katika nchi ya baba yangu aliniambia ya kwamba nitawapa nchi hii. Maana yake pale alipokuwepo atanipa nchi hii. Kwa hiyo mwanangu usimrudishe kule niliko toka. Mwanangu usimrudishe kule Moshi niliko toka. Mwanangu usimrudishe kule Singida niliko toka. Mwanangu usimrudishe kule Musoma niliko toka. Mwanangu usimrudishe kule Mbeya niliko toka. Mungu alisema atanipa nchi hii hapa Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini alisema hivyo Ibrahim? Hii inatuonyesha kwamba Ibrahim alimwamini Mungu. Mungu alipomwambia kwamba nitakupa wewe na uzao wako nchi hii, ambayo iko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na mstari wa 18. Alimwahidia Ibrahim kwamba nitakupa nchi hii wewe na uzao wako. Ibrahim kuanzia pale akamwamini Mungu. Ndio maana hapa anamwambia usije ukathubutu kwenda kule. Mungu alisema atanipa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ni nini? Anaamini ile ahadi ambayo Mungu amefanyaje? Amempa kwamba Mungu atafanya vile vile kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim alikuwa na sababu nyingi za kumrudisha mtoto wake kule alikotoka. Kwa nini? Ni kama vile ambavyo unajua leo hii taifa la Tanzania na taifa la Kenya na mataifa mengine, haiwezekani mtu yoyote mgeni akaja akamiliki nchi hapa, kwa sababu hapa hajazaliwa hapa, sio pake, hana mamlaka ya kufanyaje, ya kumiliki hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama Ibrahim angekuwa na mashaka asingeamini hilo jambo, kwa sababu sio rahisi. Ametoka nchi nyingine, amekwenda nchi nyingine kwenda kumiliki mahali ambapo wala hajazaliwa pale, hana uhalali wowote wa kumiliki pale, lakini anaambiwa atamiliki pale. Kwa hiyo inatuonyesha namna gani Ibrahim kweli alimwamini nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo jinsi lilivyo gumu kiasi hicho, lakini Ibrahim anaamini kwamba nchi hii nimepewa mimi na uzao wangu, na anamkatalia yule mtumishi wake kwamba usimpeleke mwanangu kule nilikotoka, maana Mungu alisema ananipa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, njia mojawapo ya kuvunja vikwazo vinavyofanya tusilipokee neno la Mungu ni wewe na mimi kusema hapana kwa jambo lolote ambalo au ushauri wowote au wazo lolote linalokuja kwako linalokuja tofauti na vile ambavyo Mungu amekwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini kile Mungu alichokwambia, chochote kinachokuja tofauti na vile Mungu alivyokuambia, ni wajibu wako na ni bidii yako kuhakikisha kwamba unasema hapana hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ameniambia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima useme kwamba hili jambo hapana.
Hili wazo hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wazo la mauti linakuja kwako, unasema hapana. Kwa umri huu hapana, kwa sababu Mungu anasema siku zangu zitakuwa kama siku za mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema hapana kwa sababu Mungu anasema siku za mtu zitakuwa miaka 120. Tena hajazungumza kwa habari ya mtu mwenye haki au hajazungumza kwa habari ya mtu muovu. Aliposema siku za mtu zitakuwa miaka 120, amezitaja kwa watu wote, kwa waovu na kwa watu wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu waovu wanaishi miaka mingi. Kwa sababu aliposema siku za mtu ni miaka 120, alitamka siku za mtu, sio siku za mtu muovu, sio siku za mtu mwenye haki. Alisema siku za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uvunje kikwazo ni kusema hapana, likija wazo kwako au akisema mtu mwingine. Yamkini daktari akasema na huyu mtu hatafikisha miaka 20, hatafikisha miaka 3, hataendelea kuishi miaka 2 huyu mtu, hatafikisha mwaka mmoja huyu mtu. Unasema hapana. Mungu anasema siku za mtu ni miaka 100 na. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakataa, unasema hapana, itakuwa hivyo. Kwa hiyo ni wajibu wangu na wajibu wako, na ufanye bidii kuwaiga waliorithi nini? Ahadi. Ndio maana Ibrahimu akasema hapana, usije ukathubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unasema hapana, usithubutu kunigusa, kwa kuwa Mungu amesema usiniguse wala usifanyeje, usinidhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio njia mojawapo ya kuvunja hicho kikwazo. Sasa mimi nataka nizungumzie jambo moja tu ambalo linatukabili maisha ya kila siku, kwa habari ya ugonjwa. Mungu anasemaje kuhusu afya zetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo mambo mengi, nalizungumzia jambo moja tu. Kama tutapata nafasi wakati mwingine tutayazungumzia masuala ya siku za kuishi, tutazungumzia masuala ya maisha yetu, afya, maisha ya kupata kile unachokitaka, tutazungumza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo nizungumze kuhusu ugonjwa. Lakini kabla sijazungumza kuhusu ugonjwa, nahitaji kuna neno moja tulishike. Kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 17. Yohana sura ya 8 na mstari wa 17. Mwingine afungue Kumbukumbu la Torati sura ya 19 na mstari wa 15. Yohana sura ya 8 mstari wa 17, mwingine afungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19 na mstari wa 15. Aliyepata Yohana sura ya 8 mstari wa 17 atusomee. Ukiwa umekaa soma tu. Yohana sura ya 8 mstari wa 17.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Amen. Anasema tena katika Torati yenu imeandikwa ya kwamba ushuhuda wa watu wawili ni. Hapo Yesu alikuwa anazungumzia kwamba ninachokisema ni kweli, hukumu yangu ni ya kweli kwa sababu si hukumu pekee yangu, tuko watu wangapi? Wawili, mimi na Baba tuna hukumu. Kwa hiyo kama ni wawili tumesema tunafanya kitu kimoja, basi hicho kitu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema ushuhuda wa watu wawili ni kweli, maana yake ni nini? Yaani kwa hivi, mfano Musa akaongea jambo moja, akasema leo ni siku nzuri, amesema Mungu. Ukakutana na pale kaka naye anasema leo ni siku njema, anasema naye Mungu, si ndio? Maana yake hao watu wawili wamesema kitu hichi. Maana yake kibibilia ushuhuda wa watu wawili huwa ni kweli. Chochote ukiona wamezungumza watu wawili kitu hicho cha jambo hilo moja, jua hilo jambo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyepata Kumbukumbu la Torati, ambako ndio Torati sasa, ambako Yesu alirejea. Torati, Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 10 na ngapi? Na 5. Aliyepata tusomee. Ambako ndio Yesu alikuwa anazungumzia huko. Anasemaje?
Nasoma, shahidi mmoja asimwamkie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lolote lithibitishwe kwamba hichi kitu ni kweli kwa mashahidi wawili au watatu. Maana yake au watu wawili au watatu wakisema jambo hilo hilo moja, tunaona kwamba kumbe hichi kitu ni Kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kikisema na watu wawili na watatu, hicho kitu hicho hicho unasema hichi kitu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie kwa anaposema Paulo kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13:1 anasemaje? Ukipata pia unaweza ukanisaidia ukasoma. Wakorintho wa pili 13:1. Wakorintho wa pili 13:1 anasema hivi: hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wawili ukiona watu wawili au watatu, yani kuanzia wawili wakisema kitu hicho hicho, hilo neno huwa linakuwa nini? Kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nataka kukutangulizia hapo ili kwamba tunachoenda kukiona tujue kwamba hichi kumbe kitu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka nikuonesha hapa, tuangalie, je, ni watu wangapi wanasema hicho kitu? Watu wanazungumza lugha moja ili tujue kwamba hicho kitu ni kweli, si ndivyo jamani? Sasa kwa habari ya afya na uponyaji, si ndio kuhusu magonjwa. Tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 33 na mstari wa 24. Upande huu tutafutie Isaya 33 mstari wa 24, upande huu nitafutie Zaburi 103 mstari wa 3, upande huu nitafutie Luka 5 mstari wa 21 na wa 23. Upande huu naomba mnitafutie Isaya 33 mstari wa 24. Upande huu hapa mnitafutie Zaburi 103 mstari wa 3. Na upande huu hapa mnitafutie kitabu cha Luka sura ya 5, tutasoma mistari miwili. Utasoma mstari wa 21 na mstari wa 23. Karibu. Karibu. Unaweza kuanza upande wowote tu aliyepata. Soma pia kama umepata.
Wala hapana mwenyeji atakayesema, "Mimi mgonjwa."
Ndiyo. Ndiyo.
Watu wakaao humo watasamehewa uovu wao.
Asante. Rudia tena.
Wala hapana mwenyeji atakayesema, "Mimi mgonjwa."
Ndiyo.
Wala wakaao humo hawatasamehewa uovu wao.
Rudia, umekosea kidogo hapo. Ukibadilisha maneno unabadilisha maana. Rudia tena.
Wala hapana mwenyeji atakayesema, "Mimi mgonjwa."
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Watu wakaao humo watasamehewa uovu wao.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakaomba watasamehewa uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anatuonyesha hapo watu hawatakuwa wagonjwa kwa sababu wamesamehewa uovu. Watu hawatakuwa wagonjwa kwa sababu wamesamehewa uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upande huo tulikuwa tunasoma Zaburi 103 mstari wa 3. Anasemaje?
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale tulisoma alikuwa ni nani? Tuliyemsoma ni nani anasema hayo maneno? Isaya. Hapa tunayemsoma ni nani anasema hayo maneno? Ni mtu wangapi? Huyu alikuwa mtu wangapi? Huyu mtu wangapi? Tunaenda mtu wangapi? Twende mtu wa tatu. Luka 5 mstari wa 21 na 23 anasemaje? Mstari wa 21 na mstari wa 23.
Anasema basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Ndiyo.
Mstari wa 23.
Ndiyo.
Lililo jepesi ni lipi?
Ndiyo.
Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende?
Ndiyo. Ndiyo.
Mpaka hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo habari inazungumza yule ndugu alimbeba alikuwa nani amepooza. Sasa mnakumbuka? Walipoona kwamba haiwezekani kwa sababu watu wengi wamemzunguka Yesu, akaona ni sio rahisi kumpeleka kwa Yesu pale. Wakaenda wakatoboa nini? Dari, maana yake wakatoboa gorofa, si ndio hivi? Wakamshusha chini alipokuwa Yesu pale. Yesu alipoona imani ya wale watu akasemaje? Umesamehewa dhambi Zako, si ndivyo jamani? Alafu akamwambia jitwike godoro lako uende, si ndivyo jamani? Umesamehewa uovu, jitwike godoro lako. Umesamehewa dhambi, jitwike godoro lako. Tunaona pana msamaha na pana nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomsamehe yule mtu akafanyaje? Si alipona? Tumeona pale mwanzoni, hapana mwenyewe atakayesema mimi ni mgonjwa, watu kama watasamehe uovu wao. Tumeona pale akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako. Tumeona hapa anasema umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatuonesha hautakuwa mgonjwa kwa sababu umefanyaje? Umesamehewa. Au usamehewapo unapata nini? Uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa mgonjwa kwa sababu umesamehewa uovu. Hautakuwa mgonjwa kwa sababu umesamehewa dhambi. Hautakuwa mgonjwa kwa sababu umesamehewa makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema sitakuwa mgonjwa. Sitakuwa mgonjwa. Sema mimi, nishike hivi. Mimi sitakuwa mgonjwa kwa sababu nimesamehewa uovu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, umesamehewa uovu wako? Wewe umesamehewa uovu wako? Nataka nikuongezee sasa kidogo kuonyesha kwamba umesamehewa uovu wako. Tuone mifano pia. Tunaanzia upande huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upande huu mnisomee Waefeso 4 mstari wa 32. Upande huu nisomeeni waraka wa pili wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12. Waraka wa pili wa Yohana, unaenda kama Ufunuo kumwishoni kabisa kwenye Biblia mwishoni huko. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12. Upande huu hapa mnisomee Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13. Upande huu hapa mnisomee Yeremia 31 mstari wa 32 mpaka 34. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana? Upande ule wa mwisho nisomeeni Waibrania sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Waibrania sura ya 8. Tutakuwa tumesoma wote sasa, si ndivyo jamani? Waibrania sura ya 8. Kwenye Waibrania sura ya 8 nao pia sura ya 8 mtaanza kusoma mstari wa 8. Nyie mtasoma mstari wa 8 mpaka wa 12. Sawa? Upande huu mtasoma Waibrania sura ya 8 mstari wa ngapi nimesema? Wa 8 mpaka wa 10 na ngapi? Na 2, sawa? Upande huu hapo mtasoma Yeremia 31 mstari wa 32 hadi 34, sawa? Upande huu kina Matito mtasoma Kolosai 3 mstari wa 13. Alafu upande ule pale mnasoma waraka wa pili wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12, na upande huu mnasoma Waefeso 4 mstari wa 32. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukaanza hapa Waefeso 4 mstari wa 32. Anasemaje?
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Ninyi wenyewe mfadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaachana na hayo yote, lakini pale mwishoni, kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe, au anasema atakavyowasamehe.
Alivyowasamehe.
Kama na Kristo atakavyowasamehe nini? Anasemaje? Kama na Kristo alivyowasamehe. Kwa hiyo sisi, maana yake sasa ninyi, maana yake anazungumzia ni saizi nyaraka zinazungumzia kanisa. Kwa hiyo sisi tumefanyaje? Tumesamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana jamaa? Kama na Mungu alivyo katika Kristo alivyowasamehe, kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe, kama na Mungu katika Kristo alivyotusamehe, kama na Mungu katika Kristo alivyotusamehe, kama na Mungu katika Kristo alivyonisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende pale waraka wa pili wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12. Anasemaje? Karibu. Amen. Asante. Mwinjilisti anaweza kutusaidia kama upo karibu au yeyote. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 12. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 12. Anasemaje? Sura ya 2 mstari wa 12. Waraka wa pili wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12.
Amen. Macho macho, sawa. Jamani, mwingine tusaidie hapo. Waraka wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema waraka wa pili wa Yohana sura, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili 12, ninawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaandikia ninyi watoto. Anatuandikia sisi watoto. Huu ni waraka unatuhusu sisi, sio watoto wadogo, sisi. Yohana alikuwa mzee, ndio anasema mzee kwa Gayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuandikia sisi nini? Watoto. Maanake unajua yule ambaye amekuhubiria ukaokoka, wewe ni mtoto wake, kama ambavyo Timotheo alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Paulo. Kwa sababu alikuwa sio mtoto wa kumzaa kimwili, bali ni ambaye alimhubiria akaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alimzaa kwa njia ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa niwaandikia ninyi watoto wadogo. Hii niwaandikia ninyi watoto wadogo kwa mmesamehewa dhambi. Nimewaandikia ninyi watoto wadogo kwa mmesamehewa dhambi. Nimewaandikia ninyi watoto wadogo kwa mmesamehewa dhambi. Tumeandikiwa sisi watoto wadogo kwa tumesamehewa dhambi. Tumeandikiwa sisi watoto wadogo kwa tumesamehewa dhambi. Nimeandikiwa mimi mtoto mdogo kwa nimesamehewa dhambi. Nimeandikiwa mimi kwa nimesamehewa dhambi. Twende kitabu gani? Kolosai 3 mstari wa 13. Tuko hapa. Wakolosai 3 mstari wa 13. Karibu Matiki. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13. Aliyepata hapa tusomee. Amen. Kama na Bwana alivyowasamehe ninyi, sivyo? Kama na Bwana alivyowasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nisome na mimi, naona kuna watu wengine hawajasikia, si ndivyo? Ngoja nisome na mimi Wakolosai 3:13. Anasema hivi. Anasema ya kwamba mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Kama Bwana alivyowasamehe, tuseme kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Kama Bwana alivyotusamehe sisi. Kama Bwana alivyonisamehe mimi. Bwana amefanyeje? Bwana amefanyeje? Sema kwa ujasiri tu wote amekwambia. Yaani nikwambie kitu kimoja. Hicho kingine ambacho unasema wewe sijasamehewa, nani amekwambia? Kwani unayemkosea ni nani? Unayemkosea ni nani? Unayemtenda dhambi ni nani? Unayemchukiza ni nani? Kwa hiyo anayekwambia umenikosea au umenikosea ni nani? Huyu anayekwambia hujasamehewa ni nani sasa? Amekwambia hujasamehewa? Hapa huyu aliyeandika ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu waliongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani haya maneno Roho Mtakatifu yanaweka kwenye vinywa vyao. Kwa ni Mungu anasema nasi kupitia vinywa vya watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaambiwa tumesamehewa dhambi zetu. Nimesamehewa dhambi zangu. Sasa huyo ni nani anayekwambia hujasamehewa? Kwa hiyo ndio lazima ujiulize, naambiwa ni sijasamehewa. Nani anayeniambia sijasamehewa? Hapa Mungu anakwambia umefanyaje? Umesamehewa. Ndio maana lazima ufanyeje? Umkatalie huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo wazo wewe linatoka wapi? Kwa sababu unayemkosea hajakwambia haujasamehewa, anakwambia umesamehewa. Aliyekwambia ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana lazima kuna mawazo uyakatae, kwa sababu unajua chanzo chake yanatoka wapi. Anayekwambia ameyatoa wapi? Ni ya nani hayo maneno? Lakini hapa maneno ya Mungu anatuambia ametusamehe sisi maovu yetu. Hapa anasema Bwana ametusamehe. Pale alisema kwamba kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi tulivyosamehewa, sio? Lakini pale pengine tumesoma pia anasema hapana, anasemaje? Tumesoma kitabu cha Waefeso 52 ambapo anasema kwamba kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi, si ndivyo? Tukasoma Yohana wa pili anasema niwaandikia ninyi kwa kuwa mmesamehewa dhambi zenu. Tumesoma na Wakolosai 3:13 anasema kama na Bwana alivyowasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumemuona Waefeso ni Paulo ameandika.
Yohana ni Yohana Mtakatifu, yule mwanafunzi alikuwa anapendwa na Yesu, ndiye aliyeandika waraka wa Yohana. Wakolosai bado ni nani anasema? Ni Paulo. Kwa hiyo tuna mashahidi wangapi wamesema hapo? Wawili, si ndivyo jamani? Tuna Paulo, tuna nani? Tuna Yohana. Bwana asifiwe sana. Kwa vinywa vya mashahidi wawili kila neno litafanyaje? Litathibitishwa, si ndivyo? Ushuhuda wa watu wawili ni Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda wa watu wawili ni nyie, kaini kimya. Ushuhuda wa watu wawili ni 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 ushuhuda wa watu wawili, ushuhuda wa watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeangalia watu wawili. Tulisema hapa kitabu gani? Cha Yeremia 31 32 mpaka 34. Waliopata upande huu Yeremia 31 mstari 32 mpaka 34. Anasemaje? Yeremia. Kama mmepata nyewe mnaweza mkasema ili tusipoteze muda. Kama kuna mwingine amepata anaweza akatuambia. Yeremia 31 mstari 32 mpaka 34.
Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitatia sheria yangu ndani yao, katika mioyo yao
Ndiyo. Ndiyo. Nitaziandika.
nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wala hawata nami nitakuwa Mungu wao, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu alipo mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
Ndiyo. Amen.
Maana nitakusamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia ni kama ahadi anasema nitausamehe uovu wa wala dhambi zao sitafanyaje? Yaani kama jambo litakalo tokea baadaye, sio hivi? Lakini anzia mstari, soma mstari wa 31 kile kinani cha kwanza tu, kimstari cha kwanza tu. Mstari wa 31 hapo juu tu. Anasemaje?
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Ndiyo. Amen. Panatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumzia siku zinakuja atakapofanya hicho kitu. Sio hivi? Hizo siku ni zipi? Njoo kwenye kitabu cha Waebrania. Sura ya ngapi tulisema? Ya 8. Tukasema mstari wa 8 mpaka wa 10 na ngapi? Wa 12. Aliyepata. Yeyote tu aliyepata. Waebrania sura ya 8.
Mungu asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Halitakuwa tena kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nitakaposhika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana mimi ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitaweka sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Ndiyo.
Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana.
Ndiyo.
Kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona hilo neno? Maana ukiangalia Waebrania amelichukua kwenye nini? Kwenye Yeremia. Si ni kama lilivyo mliona, si ndivyo? Ndivyo anavyolisema hapa, si ndivyo?
Ukiendelea ukisoma kitabu cha Yeremia sura hiyo ya 31, sura ya 32, sura ya 33 inazungumzia habari ya kuja kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inazungumzia habari ya kuja kwa nani? Kwa Yesu. Kwa wakati huu tulionao alikuwa anazungumzia siku ile Yesu atakapokuja. Kwa wakati wenyewe ndio huu nini? Ndio huu ambao tulionao sasa. Tumesamehewa uovu wetu wote, wala dhambi zetu Mungu afanyaje? Hazikumbuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hapo unaona anazungumzia kama Yuda na Israeli. Hazungumzii wale wa Israeli na wale Yuda tu. Anasema sio wote walio wa Israeli, sio wote walio wazao wa Israeli ndio wa Israeli. Yaani sio wale ambao Waisraeli yule Yakobo amewazaa ndio Waisraeli. Anasema bali wale walio wa nini? Wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomwamini nani? Yesu. Tumefanyika kuwa uzao wa Israeli. Tumefanyika kuwa uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenielewa vizuri sasa, sio hivyo? Yeremia ni nani ameandika kitabu cha Yeremia? Ni Yeremia, si ndivyo? Ni mtu wangapi? Wa kwanza, si ndivyo? Tukasoma kitabu cha Waibrania, ni mtu mwingine, si ndivyo? Wanasema ni Paulo, lakini wengine wanasema hakuna mwandishi hajulikani. Ni mwandishi mwingine, mtu wangapi? Wa pili, si ndivyo? Tumesoma Wakolosai na Waefeso ni nani? Ni Paulo, mtu wangapi? Wa tatu. Tukasoma kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana, mtu wangapi? Wa nne. Tukasoma na kitabu gani kingine? Cha waraka wa Yohana, vitabu vingapi? Watu wanne. Ushuhuda wa watu wawili au watatu ni Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona pale, wewe umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuulize, je, umesamehewa dhambi zako? Umesamehewa dhambi zako? Umesamehewa dhambi zako? Kwa nini ni kweli umesamehewa dhambi zako? Kwa sababu gani? Sema tu, sema.
Imesemwa na zaidi ya mashahidi wawili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi kwake jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ushuhuda wote unaozidi watu wangapi? Yaani kuanzia watu wawili, hilo neno ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesamehewa uovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikitokea umefanya dhambi bado tu, yani ukiangalia Mungu alivyo mzuri jamani. Na hichi ameshatuambia pia, ikitokea umetenda dhambi hivyo hivyo. Ameshatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ambacho hajatuambia. Ungejiuliza, je, nikitokea nimetenda dhambi sasa inakuwaje? Nitasema tena sina dhambi wakati nimetenda dhambi? Si ndivyo? Hata unajiuliza hivyo, si ndivyo? Ungefanyeje? Soma waraka wa Yohana. Njoo sura hiyo ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa kwanza. Waraka wa pili wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa kwanza. Aliyepata soma tu haraka haraka. Anasemaje?
Yohana wa kwanza wa Yohana
Sura ya pili mstari wa kwanza.
inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndiyo.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea mstari unaofuata anasema hivi, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za nini? Za ulimwengu wote. Bado anatupatanisha, yupo anayetupatanisha. Kutenda dhambi maana yake umekosana na nani? Na Mungu. Umepishana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anakupatanisha tena na nani? Na Mungu. Unakuwa tena hauna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa huna dhambi. Kwa nini lakini kitokea umetenda dhambi natakiwa ufanyeje sasa? Ndio anakuambia sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza. Nikianzia mstari wa 10 na mstari wa 8 anasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi, maana ukisha sasa hapa hakwambii kwamba usiseme sina dhambi. Anasema ukitenda dhambi usiseme sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa hujatenda dhambi hauna, ukiwa haujatenda dhambi hauna nini? Na kama hauna dhambi hautakiwi useme nina. Pia ukitenda dhambi maana yake una, hautakiwi useme sina, natakiwa nifanyeje? Mstari wa 9 anasemaje? Mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona umetenda dhambi, kabla ya kusema sina dhambi, unaungama. Kuungama maana yake nini? Kuungama ni kukubali, kusema maneno ya kukubali. Kuungama kunakuwa na mambo Tatu, kwamba hili jambo ni kweli na alifahamu na naliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema kwamba Mungu, nimekutenda dhambi. Umesema nisitazame mwanamke kwa kumtamani, nimemtazama nikamtamani. Unasema hivi, atazamaye mwanamke kwa kumtamani nimekwisha kuzini moyoni mwake. Naomba unisamehe, nimetazama nikatamani, nimezini moyoni mwangu. Ndio maana ya kuungama. Naomba unisamehe. Unasema nimekosa, ndio kuungama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiingereza kinasema kuconfess. Unakiri, kuonesha kukubali, kuonesha ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yenyewe unafanyaje? Unasamehewa. Nikuuliza sasa, je, kuna sababu ya kuendelea kuumwa wakati anasema hakuna mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, watu wakaumwa watasamehewa uovu wako? Kuna sababu ya kuumwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kuna sababu ya kuumwa? Tuseme wote sasa, kama umenielewa. Kuna sababu ya kuumwa? Kuna sababu yote ya kuumwa jamani? Kwa nini usiumwe? Moja, kwa nini? Sema, sema, sema tu hivyo hivyo, sema nakusaidia, tuko kujifunza. Sema, kwa nini usiumwe? Hivyo ndio unatakiwa ushike. Shetani anakukamata kwa sababu wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasumbua kwa sababu fanyaje? Haujui, na unachokijua haukikiri. Kwa sababu kuamini ni mojawapo, kuamini haupati. Inasema kwa moyo mtu anaamini na kupata haki. Yaani ile haki kwamba hivi nimestahili kufanya kupata, ila kupata. Anasema kwa moyo mtu hukiri na kupata. Pale inaandika sasa wokovu. Maana yake inamaanisha sio wokovu tu. Inaweza kuwa uponyaji, inaweza kuwa fedha, inaweza kuwa nini, yaani kupata, unapata baada ya kufanya ya kukiri, yaani baada ya kusema. Hicho ambacho nakiamini kwamba hichi ndicho ninachokiamini. Hili neno ni kweli. Alichoniambia Mungu ni kweli. Unakiri. Ndio unachosema kwamba sina sababu ya kuumwa kwa sababu gani? Nimesamehewa uovu wangu. Na sio hivyo tu, anasema hivi, hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, watu wakaona watasamehewa uovu wao. Kwa mimi sitakuwa mgonjwa kwa kuwa nimesamehewa uovu wangu. Hata kama nimetenda dhambi sasa, Mungu amenipa nafasi bado nikiungama nafanyaje? Ananisamehe. Nami na Mungu nimsamehe, nimekosa, haya nimeshaungama, nimesamehewa. Sina nini? Dhambi. Mimi sifanyeje? Siumwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenielewa vizuri jamani? Mmenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha mwisho ambacho kwa nimekibakiza hapa, nilichokuwa nataka tukiseme sasa, nakupa mfano mmoja. Chukulia huko kwenye haisi. Kwenye haisi hiyo, aidha unayo hela au hauna hela. Haisi na watu labda 8 au 10, na watu wengi mle. Lakini wakati unajitetea kulipa nauli, kwanza anataka nauli. Mtu mmoja akasema akakulipia, akasema bwana nakulipia, usihangaike, nakulipia nauli yako. Yule mtu labda akafika sehemu akashuka aliyekulipia. Huko sehemu konda akaanza kudai tena nini? Nauli, si ndio? Labda kuna watu wengine wameingia, wengine ambao hajachukua nauli kwao, si ndivyo? Si ndivyo inapokuwa kwenye ice. Unafika mbele anaanza kudai nauli, anakuja na kudai na wewe tena. Ambaye umeshalipiwa nini? Nauli. Si ndio? Asa nipe nauli. Sasa umeshalipwa? Nipe nauli. Haujanipa nauli. Sasa umeshalipwa. Hivi itakuwaje? Wewe utaendelea kusemaje? Na chukulia hauna nauli kabisa, kwa sababu ukiwa nayo unaweza kusema nitalipa. Utakubali aishi. Nitakwambia maana yake ni nini. Chukulia hauna nauli huko mfukoni. Chukulia wewe na wale ambao umekuwa nao toka nauli imelipwa mpaka unakofika bado wapo. Itakuwaje mle kwenye ice? Naomba watu wawili waseme. Utafanyeje? Yaani kitatokea nini? Kitakachotokea.
Mwambie kwamba nimeshalipiwa.
Nimeshalipiwa. Sawa, umesema lakini bado naendelea kukudai. Huwa kikawaida kwa uzoefu, huwa kinatokea nini kwa wale ambao wako muda ambao walishuhudia?
Wale wanasema kwamba amelipiwa.
Wanaweza kusema amelipiwa, sio hivyo? Kitakachofanya konda aache kukudai kitakuwa ni nini?
Wale mashahidi.
Ushahidi
Mashahidi. Kwa kufanya nini wale mashahidi?
kumwambia kwamba amelipiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kelele zinapokuwa nyingi, kila mtu anasema kwamba bwana amekulipa, kulipa, yeye mwenyewe ataona nini? Atafanyeje? Atakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiona mwenzetu anaumwa hapa, si unajua huyu amesamehewa? Nikufundishe. Si umejifunza hivi?
Usihangaike kuomba vitu vingine. Uambie ule ugonjwa hapana, huyu mtu hatakiwi kufanyaje? Kuumwa, muache, kwa sababu amesamehewa uovu. Tuwapo wengi, sauti nyingi, ugonjwa utashinda kwa watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana jamani? Kwa ninawaomba, ukiona mwenzetu anaumwa hapa, mnamzunguka, tunamzunguka, sio jamani? Tunasema hivyo. Neno la Mungu, Mungu asema maneno yangu si kama moto, si kama nyundo ibomoayo mwamba vipande vipande. Ndio jamani? Waebrania anasemaje ile 4? Kwa maneno ya Mungu ni kama neno la Mungu lina nguvu, tena li hai, ni kama upanga ukatao kuwili, tena ni kama moto, sio? Linaweza kugawanya nafsi. Sio? Si ndivyo jamani? Lina nguvu. Kwa hiyo kwa kung'ang'ania hivyo ndivyo tunavyoweza kufanya nini? Kuvunja kikwazo cha kufanya sisi tusipokee nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kwa Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kwa Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata wewe ugonjwa ukikupata, unaukataa kwa namna hiyo kusema hapana. Wewe endelea kushikilia hivyo hivyo. Ndio neno la Waebrania tuliyosoma ile mara ya kwanza sura ya 4 inasema ya kwamba na mlishike sana ungamo. Lishikeni sana ungamo leo. Yaani kushika manake kuhakikisha kwamba hubadilishi kusema. Unaendelea kusema hivyo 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 hivyo, hubadilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua hicho kilichokuja kwenye mwili wako hakitakiwi kukaa humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame. Wale wanaosikia kuumwa wasogee tu hapa. Wanaosikia hali ya udhaifu ndani ya miili wasogee hapa.
Hapana rafiki kama Yesu.
Yu pekee, yu pekee,
Hapana mwokozi kama Yesu.
yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa. Hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza, aweza kutuokoa. Yu pekee, yu pekee, yu pekee. Tuseme e Mungu wetu.
Ee Mungu wetu,
Wote, wote. Tuseme e Mungu wetu.
Ee Mungu wetu, Kwa jina la Yesu Kristo, Tunashukuru kwako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Tunashukuru kwako. Kwa kuwa tunao msamaha wa kila dhambi na kila uovu na kila makosa tunayokutenda wewe.
Kwa kuwa tunao msamaha wa kila na kila na kila makosa Tunayotenda wewe.
Ikiwa Bwana tumekutenda dhambi kwa namna yoyote, tunaomba msamaha, tunaomba toba kwa ajili ya dhambi hiyo.
Ikiwa Bwana tumekutenda kwa namna yoyote, tunaomba msamaha, tunaomba kwa ajili ya dhambi.
Tunakuomba kwa jina la Yesu utusamehe sawasawa na neno lako ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, unatusamehe na kutusafisha na uchafu wote.
Tunakuomba kwa jina la Yesu utusamehe na neno lako ya kwamba tukiungama dhambi wewe ni mwaminifu na wa haki, na kutusafisha Na uchafu.
Tunaomba utusamehe, utusafishe pia na uchafu wote.
Tunaomba utusamehe, na Na uchafu wote.
Asante kwa jina la Yesu kwa kuwa umetusamehe.
Asante Kwa kuwa umetusamehe.
Asante kwa jina la Yesu kwa kuwa umetusamehe.
Asante kwa jina la Kwa kuwa umetusamehe.
Ninakushukuru pia kwa sababu e Mungu unasema kwa habari yetu sisi kanisa lako hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa.
Ninakushukuru Kwa sababu, e Mungu, unasema kwa habari yetu kanisa lako, hapana mwenyeji atakayesema, mimi ni mgonjwa.
Wote tutasamehewa uovu wetu.
Wote watasamehewa uovu wetu.
Sisi tumesamehewa Shika panapouma. Sema wewe ugonjwa. Wewe ugonjwa. Wewe ugonjwa. Wewe udhaifu. Hali yoyote ninayosikia ya udhaifu ndani yangu, ya ugonjwa ndani yangu, maumivu yoyote, shida yoyote iliyotokea mahali hapa, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ondoka. Kwa jina la Yesu, ondoka, kwa sababu hautakiwi kukaa hapa, hautakiwi kuwepo kwenye mwili wangu, hautakiwi kunisumbua mimi, hautakiwi kunitesa mimi, hautakiwi kuniangamiza mimi, kwa sababu mimi nimesamehewa, sitakiwi kuwa mgonjwa. Mimi nimesamehewa, sitakiwi kuwa mgonjwa, katika jina la Yesu. Sasa nitaomba huko nyie mtakuwa mnasema hapana ugonjwa kwa hawa watu, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa hawa watu, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa hawa watu, wamesamehewa dhambi zao. Twende, hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa Niendelee kusema katika jina la Yesu Kristo.
Wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Mungu aliye hai, mweza wa yote, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, ambaye Bwana unalithibitisha neno lako, unaliangalia neno lako upate kulithibitisha.
Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Uko mahali hapa, malaika wako wako mahali hapa, waguse Bwana kila mahali ambapo pana maumivu, pana shida, pana tatizo lililosumbua miaka mingi, wengine tangu mtoto.
Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Bwana, zikiwa ni nguvu za giza, au ikiwa walianguka huko, au ikiwa walipigwa na chochote katika ndoto, Bwana, katika namna yote ile, Bwana, kwa jina la Yesu Kristo ninaupinga na kukataa ugonjwa wowote, madonda yoyote ya tumbo, uvimbe wowote, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa presha ya kupanda na kushuka, ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa kila namna, ninaupinga kwa jina la Yesu.
Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. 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 Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Ugonjwa wa kifua, aina ya pumu yoyote ile, katika jina la Yesu, ondoka katika mwili huu, ondoka mahali hapo, achia sehemu hiyo kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Huna uhalali wa kukaa humo ndani. Huyu mtu anatakiwa awe mzima, huyu mtu anatakiwa apone kabisa, huyu mtu anatakiwa asiumwe kabisa, huyu mtu anatakiwa asiwe dhaifu kabisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, funguliwa kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguka ugonjwa, achilia katika jina la Yesu, funguka ndani yake, mwache kwa jina la Yesu.
Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. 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 Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Kila nguvu za giza, kila uchawi kwa jina la Yesu, mambo ya ushirikina, mambo ya kichawi, uliyemfunga, unayemtesa kwa namna yote ile, ulipata njia na kuamuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, achia mwili huu, achia sehemu hiyo, achia tumbo lake, achia kifua chake, achia kichwa chake, achia tumbo lake, achia kifua chake, achia kwa jina la Yesu aliye hai.
Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uzima ukae ndani yako katika jina la Yesu.
Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Ninapinga kila roho za kuzimu, ninapinga kila nguvu za giza, ninapinga uchawi na ushirikina kwa jina la Yesu.
Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Achia mwili wa mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Nguvu za giza, uchawi na ushirikina, maradhi na magonjwa, ewe ibilisi mwonezi, achia watu hao, wamewekwa huru, wamesamehewa uovu wao, hawapaswi kuwa wagonjwa.
Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao. Hapana ugonjwa kwa watu hawa, wamesamehewa dhambi zao.
Achia kwa jina la Yesu, uzima ukae ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Kwa watu wako vifo havitatajwa kwao, maradhi hayatatajwa kwao, magonjwa hayatatajwa kwao, kila shida hazitatajwa kwao, bali afya njema na uzima na miaka mingi ya kuishi ikaneno juu yao, ikaneno juu ya kanisa hili. Watu wasiugue, e Bwana, wala mauti wala vifo visitokee Bwana katika umri huu, bali Bwana wajalie watu, e Bwana, kuishi miaka ya ahadi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa afya iko mahali hapa. Jina lako litukuzwe. Amen.
Wamesamehewa dhambi zao.
Yu pekee mkaka, yu pekee Yesu